Mheshimiwa Profesa Dr. Abel Makubi, mganga mkuu wa serikali, Mheshimiwa Mchungaji George Mwita, katibu mkuu wa FPCT, mbunge wa jimbo la Manonga Mheshimiwa Seif Gulamali, mkuu wa wilaya ya Igunga Mheshimiwa Mwaipopo, ndugu viongozi wa kanisa kutoka sehemu mbalimbali za kanisa letu, ndugu mchungaji Sixbert Kuzenza, mwenyekiti wa bodi ya hospitali, wajumbe wa bodi ya hospitali, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga, viongozi wa chuo cha sayansi za afya Nkinga, wafanyakazi wa hospitali ya rufaa Nkinga, wafanyakazi wa chuo cha sayansi za afya Nkinga, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mungu aliyetulinda sote na kutupa tena nafasi ya kuifikia siku hii. Sifa na utukufu namrudishia yeye. Kwa heshima na taadhima naungana na mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Nkinga kukukaribisha sana hapa Nkinga. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi na kushiriki na sisi katika sherehe hii. Uongozi pamoja na jamii ya Nkinga tumefarijika sana kwa uwepo wako katika sherehe hizi za Nkinga Day kwa mwaka 2020. Tunatambua majukumu mengi ulionayo ya kitaifa, lakini pamoja na yote umekubali kujumuika nasi siku hii muhimu kwetu. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Aidha, ninawakaribisha sana wageni wote mliofika kushiriki katika siku hii muhimu kwetu na washukuru sote nyote kwa kuhudhuria. Ndugu mgeni rasmi, Hospitali ya Rufaa ya Nkinga iko katika kata ya Nkinga, wilaya ya Igunga, katika mkoa wa Tabora. Hospitali hii ilianza kujengwa tangu mwaka 1936 kama zahanati na wamishonari wa Kipentekoste kutoka Sweden, Mchungaji Erland Johnson na mkewe Esther Johnson. Kwanza walikuja mwaka 1935 kuhubiri neno la Mungu hapa Nkinga, ambapo wakati huo palijulikana kama ufalme wa Nyawa, lakini baadaye waligundua kuwa watu walihitaji huduma za afya pia. Hospitali hii ni mojawapo ya vituo 18 vya afya vinavyomilikiwa na kuendeshwa na kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT, na inatimiza kusudi la kanisa la kuifikia jamii kiroho na kijamii kwa upendo na huruma ya Mungu bila kujali hali yao ya kijamii, dini, rangi, siasa, jinsia na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, hospitali hii ilisajiliwa mwaka 1960 kama hospitali ya misheni ya Nkinga kwa namba ya usajili 141001 chini ya sheria namba 26 ya mwaka 1991. Mnamo mwaka 2010 serikali iliipa hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ngazi ya mkoa. Hospitali ina uwezo wa vitanda 260 na ina jumla ya wafanyakazi 252 wakiwemo madaktari bingwa watano, madaktari wa kawaida 6, madaktari wasaidizi wawili, wafamasia wawili, wauguzi 66, wahudumu wa afya 97, mafundi sanifu wa kada mbalimbali 18 kwa maana ya maabara, madawa, mionzi, mazoezi ya viungo na wafanyakazi wa kada nyingine 53. Utoaji wa huduma za afya. Ndugu mgeni rasmi, Hospitali ya Rufaa ya Nkinga inahudumia wagonjwa kutoka katika mkoa wa Tabora nje na nje ya mkoa, yaani mikoa ya Katavi, Shinyanga, Simiyu, Singida, Kigoma na maeneo mengine mengi ya mbali, na kupelekea hospitali hii kuhudumia eneo lenye watu takriban milioni 7. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2020, hospitali imehudumia jumla ya wagonjwa wa ndani 14,905 na wagonjwa wa nje 54,594. Akina mama waliojifungua ni 1409, kati yao 360 walijifungua kwa njia ya upasuaji na huduma ya upasuaji kwa jumla wa wagonjwa 1880 walifaidika. Huduma za mama na mtoto watu 30,986, huduma za chanjo ya watoto 37,369, huduma za upimaji wa VVU na ukimwi 2201 ambapo watatu walikuwa positive. Huduma za upimaji wa kansa ya kizazi 1175. Madhumuni ya sherehe. Ndugu mgeni rasmi, sherehe za Nkinga Day huadhimishwa kila mwaka wiki moja kabla ya sikukuu za Krismasi, ambapo wafanyakazi hukutana na kusherekea pamoja kwa upendo, na wale waliofanya vizuri kazi hupongezwa na kupewa zawadi zao siku hii. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu sherehe hizi zimeadhimishwa kwa utaratibu mpya ambao ndio utaendelea kutumika huko mbeleni.
Sherehe hizi kujitathmini utendaji wetu katika mwaka mzima wa 2020 na kuangalia mafanikio na changamoto tulizokumbana nazo mwaka huu. Aidha, pia tumebainisha na kujiwekea malengo mbalimbali ya utekelezaji kwa mwaka 2021. Mafanikio ya utekelezaji wa malengo ya mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, Hospitali Rufaa ya Nkinga katika mwaka 2020 imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumeendelea kutoa huduma bora za afya kwa wagonjwa waliofika kupata huduma hospitalini. Pili, tumekamilisha ujenzi wa choo cha kisasa kwa wagonjwa wa nje. Tumefanikiwa kufanya huduma ya mafunzo ya huduma kwa mteja ili kuongeza kiwango cha kuridhika na kiwango cha ubora wa huduma. Pia tumefanikiwa kuandaa miongozo mbalimbali ya matibabu na huduma kwa wagonjwa kwa maana ya SOP, Standard Operating Procedures mbalimbali za huduma za utoaji wa huduma za afya. Tumefanikiwa kuandaa mpango mkakati wa miaka mitano 2020 hadi 2024 utakaoiwezesha hospitali yetu kufikia ngazi ya kanda, yaani Zonal Referral Hospital. Tumefanikiwa kufufua, kuimarisha na kuendeleza kitengo cha uzalishaji wa maji tiba, maana infusion unit. Katika kipindi hiki tumefanikiwa kuzalisha jumla ya drip 11,694 zenye thamani ya milioni 29,546,509. Pia tumeingia mkataba na mdau kwa kuchangia kutoa huduma za wagonjwa wa ukimwi, na mdau huyu ni shirika la MDH kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira hayo. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia, tumeingia ubia na shirika la African Healthcare Network AHN kuanzisha huduma za kusafisha figo zinazotarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwaka ujao 2021, na sasa ujenzi unaendelea. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo mwaka 2020 tumekabiliana na changamoto zifuatazo. Kwanza, ufinyu wa bajeti ya uendeshaji wa shughuli za hospitali. Pili, upungufu wa wafanyakazi mbalimbali katika kada za madaktari bingwa, madaktari na wauguzi. Tuliomba serikali itupatie nafasi za ajira ya serikali 77 za madaktari na wauguzi, lakini mpaka sasa bado hatujajibiwa maombi hayo, japokuwa nafasi hizo ziliombwa kupitia mfumo wa Lawson. Changamoto ya tatu ni uchakavu wa majengo na miundombinu mingine ya hospitali, hususan vyoo, wodi, jengo la maabara pamoja na madirisha na masinki. Tatu ni upungufu wa vifaa tiba na mashine za kisasa za matibabu na vipimo, mfano gari la kubebea wagonjwa, ambulance, na tuna taarifa njema hizo ambazo tumesikia wote, tunashukuru kwa uwepo wako pia. Lakini majokofu ya kisasa ya kuhifadhia maiti pamoja na CT scan na MRI. Lakini changamoto nyingine kubwa kama ambavyo imewagusa watu wengine hapa Tanzania na duniani kwa ujumla ilikuwa ni ujio wa ugonjwa wa corona Tanzania mwanzoni mwa mwaka, ambapo tunafahamu kwamba athari zake zilikuwa kubwa sana sana kwa sababu watu hawakwenda tena hospitali. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo, baada ya tathmini, hospitali katika kipindi cha mwaka 2020-2021 imepanga kutekeleza malengo yafuatayo. Kwanza, kufanya ukarabati wa miundo mbinu ya hospitali kwa maana ya maabara, wodi za wagonjwa na kuboresha mfumo wa maji taka pamoja na kumalizia jengo la kuhifadhia wagonjwa baada ya operation kwa maana post op, na jengo ambalo litatumika kuwekea CT scan. Lakini pili, tunatarajia kufanya kazi kwa bidii na kujitoa kuhudumia wagonjwa katika ubora unaotakiwa na hasa kupunguza muda wa wagonjwa kusubiri. Ndugu mgeni rasmi, utakuwa umeonyeshwa mashine za kisasa katika maabara ambazo zimefika hivi karibuni, ambazo pamoja na mambo mengine zinapunguza muda wa mgonjwa kusubiri. Lakini tutaendelea pia kuandaa sera, miongozo na mifumo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha uendeshaji na usimamizi wa shughuli za hospitali. Lengo jingine ni kuanzisha mfumo wa upimaji utendaji kazi kwa uwazi, yani OPRAS, ili kuongeza tija na utendaji kazi za watumishi. Tano ni kuongeza watumishi katika nyanja za mbalimbali za matibabu, wakiwemo madaktari bingwa wa meno, daktari bingwa wa koo pua na daktari bingwa wa figo, nephrologist, madaktari wa kawaida pamoja na wauguzi. Pia tuna lengo la kufunga mfumo mpya wa Wa HMS kwa ajili ya kuboresha huduma za wagonjwa, ukusanyaji wa mapato pamoja na takwimu za serikali kama MTUHA. Kutafuta pia wadau mbalimbali ambao watakuwa tayari kushirikiana na hospitali kwa njia ya ubia, hususan katika maeneo ya uwekezaji wa afya kupitia mfumo wa health financing. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo tunakuomba uwape zawadi wafanyakazi mbalimbali kutambua mchango wao katika utoaji huduma kwa wagonjwa na wateja. Wafanyakazi hodari wawili walioshinda zawadi ya jumla ya mwaka 2020, wafanyakazi hao ndio watakao kwenda pia kupata zawadi katika sikukuu ya Mei Mosi mwakani mwaka 2021. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunaomba utoe zawadi kwa wafanyakazi hodari 16 kutoka idara na vitengo mbalimbali. Wakuu wa idara na wauguzi viongozi wa hospitali watapewa zawadi kutambua mchango wao kwa kushiriki bega kwa bega katika kusimamia utekelezaji wa malengo ya mwaka 2020. Hawa tumeamua kuwapatia zawadi ili kuwapa motisha ya kujitoa zaidi katika kusimamia utekelezaji wa malengo ya mwaka 2021. Pia ndugu mgeni rasmi, utatoa zawadi kwa wafanyakazi wanne wastaafu ambao wamestaafu salama katika mwaka 2020, na pia utatoa zawadi nyingine kwa wafanyakazi wanne ambao itakuwa ni zawadi ya kipaji cha pekee katika utendaji kazi. Ndugu mgeni rasmi, aidha wafanyakazi wote wamepewa tisheti kama ambavyo umeona kama motisha ambazo ndizo wamevaa katika sherehe hii. Nawapongeza wafanyakazi wote kwa juhudi kubwa mlioonyesha katika mwaka wa 2020. Ni dhahiri mchango wenu utakumbukwa sana. Ndugu mgeni rasmi, shukrani nyingi ziwaendee wagonjwa, wateja na wadau wetu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wamechangia mafanikio ya hospitali yetu. Kwetu sisi mteja ni mfalme, maana bila wao hospitali haiwezi kuwepo. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, mganga mkuu wa serikali, kwa heshima kubwa tunakuomba mambo yafuatayo. Kwanza, tunakuomba utusaidie kufuatilia majibu ya maombi yetu ya nafasi 77 za ajira za watumishi kwa mfumo wa staff grants tuliokuomba kupitia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Tukifanikiwa kupata watumishi hao watasaidia sana kuinua hali ya huduma kwa jamii katika eneo hili la kanda ya Magharibi. Pili, tunaomba ushirikiano wa karibu wa serikali katika mchakato wa kupata vibali mbalimbali kuhusu uanzishaji wa huduma za kusafisha figo, huduma za wagonjwa wa moyo na huduma za wagonjwa mahututi kwa maana ya critical care services. Tunaomba pia tuongezewe ruzuku ya dawa na vifaa tiba kupitia MSD ambayo imeshuka sana ukilinganisha na zamani. Pia mgeni rasmi, tunaomba serikali ifikirie kutupatia gari ya kubebea wagonjwa ambayo itakuwa msaada mkubwa kwa wagonjwa ambao hukimbizwa katika hospitali za juu kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini hata kwa wagonjwa walio katika jamii ambao mara nyingi huhitaji huduma za haraka kuokoa maisha yao kwa kukimbizwa hospitalini hapa. Ndugu mgeni rasmi, nimalize kwa kukushukuru kwa mara nyingine tena kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Pia niwashukuru wageni wote waalikwa kwa kuja kushiriki nasi leo na watakia baraka za Mungu sana. Mwisho niwashukuru kamati ya maandalizi, wafanyakazi wote kwa moyo wa kujitoa na kujitolea. Mungu awabariki sana sana sana.